Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma. Esma Platnumz ameweza kuposti hapa picha zake safi. Yupo sijui wapi hapa ndugu yangu. Au ofisi yake mpya?
Itakuwa ni kwake, itakuwa nyumbani hapo
Hamna bwana, hapa kwenye labda
kwake hapo, ndugu yangu.
utengeneze sehemu fulani. Mbona mpaka amekuwa pazuri hivi?
Yana, so, mambo ya kutengeneza decoration, kuweka vitu vingi fresh, kutengeneza mbona kawaida. Kutengeneza chumba chako nataka ikiwa hivi, unaleta watu wanakurekebishia, kilikuwa hivi mwanzoni, unakuja unatengeneza, issue ya kawaida sana.
Kwa hizi hapa, hii ni mbao zimepangwa au?
Unajua wataalamu wa kutengeneza hayo ndugu yangu. Hayo ni mapambo. Mtu anatengeneza yani muundo fulani hivi yani unakuwa uelezeki.
Mtu akifika na bung'aa.
Nasema da, sema hivi pazuri, yani manini, yani hivyo yani uzubai kidogo, lakini si, wamiliki wanakuwa wanachukua tu kawaida. Pazuri eh?
Hapa zuri nimepapenda bwana bure.
Ya, kwa hiyo na Esma ni kama vile Zari the Boss Lady, asiona Zari anapost tu pale kwake, naye pia unacheki palivyokaa.
Hamna, sio kwake hapa bwana.
Wewe unajuaje?
Sio. Wasi hamna.
Mtu kakaa pale, kaposti picha kwenye page yake Instagram, yumo ndani na unajua gana kwake na yeye, kwa nini usiseme ni kwake?
Hapa wewe.
Location inaonyesha kwamba hapo ni hotelini? Hamna. Kapiga picha na tunajua Esma pia ana sehemu yake ya kuishi. Hapa kuna cha ajabu, mimi sishangai kwa sababu kuna sofa tu hizo, alafu kuna hizo decoration za ukutani. Hakuna kitu kingine. Kuna kitu gani cha kusema kwamba sio kwake?
Hapa safi sana.
Kwa hiyo kwa Esma pakoje? Pachafu. Mbona issue ndogo sana hiyo decoration tu ya kawaida tu ukutani unaweza kaweka, hayo kuna sofa tu naiona hapo ndio ipo.
Hamna.
Vitu vidogo vidogo sana. Wenyewe mnapoteza vitu vidogo, unaweza kuambia hapa napunguza milioni 600 ukakubali. Kumbe vitu vidogo sana hivyo vimbao 60,000. Alafu na vitu vidogo vidogo sana ndugu yangu. Kwake hapo. Kwa sababu kapiga picha ni kwake hapo.
Kwa hiyo ni makini. Yesu bwana akaja akasema kwamba anasemaje? Maisha bwana ni furaha, amani na utulivu. Akaweka emoji za makopa.
Uko enjoy. Sawa?
Maisha ni furaha, amani na MSIZWA anaonekana alikuwa anampa maisha ya mikiki.
Na utulivu. Mchaka mchaka mwingi sana, anashindwa kuenjoy hadi maisha. Anaishi kwa wasiwasi, utafikiri anauza vitu haramu. Ndio hivyo tu, yalipita nayo hayo, ilikuwa ni sehemu yalitokea, yakatokea kutokea, yakaisha. Na maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Huyu hapa akaja akasema ni kweli kabisa. Huyu hapa Esma akaja akasema kwamba Esma mama anajua. Esma akaja kuambia kuhusu
Okay?
sijui kuhusu nini.
Wanajua wao. Wanajua wao.
Huyu anasema kwamba nahitaji maombi yangu kwako uyapokee. Naumia sana kukosa mwanamke mzuri sana kama wewe. Nakupenda mpaka nahisi kuchanganyikiwa na kukubali sana Esma.
Sawa? Kwamba anampenda sana?
Anajiita
Anampenda Esma.
Lamsha Baruani. Lamsha anajiita Ramsha Baruani.
Okay? Kwamba anatamani kuwa yapokelewe.
Nahitaji maombi yangu kwako uyapokee. Naumia kukosa mwanamke kama wewe.
Mrembo kama wewe, uliotimia kila sehemu, mzuri kila kitu.
Huyu jamaa ndo anatongoza abele.
Anaweza akapata kirahisi hivyo. Lakini pia unajua unachokifanyaga, unaweza comment kitu alafu mwanamke akaja akaelewa labda ulichokiandika comment ni nzuri nini, labda unamtongoza akaclick. Akaclick kwenda kuangalia wewe ni nani. Alafu akuta mbona kaka mzuri hivi? Hivi anakuwa anamaanisha? Sasa mbona kaka yuko fresh kabisa hivi? Akashangaa anaku DM, wewe umenitumia message, ume comment unaniambia hivi na hivi na hivi. Wewe ni wa wapi? Kumbe anataka ajue mshikaji ni wa wapi nini. Mwisho wa siku na mwisho anaanzaga hivyo hivyo. Na kuna bahati.
Ila huyo akubaliwe.
Ana nini? Wa kawaida sana.
Akubaliwe ya choka choka sana.
Sawa, mnyonge mnyonge.
Yaani yeah.
Hana afya, bado mdogo alafu bado mdogo si anaonekana.
Ila Mwarabu fulani. Ila Mwarabu ambaye ana hela.
Sasa Waarabu wanguruka huko Kigoma wapo wengi sana. Wengi mno kule Kigoma, Nguruka sehemu moja inaitwa Nguruka.
Wapi?
Wapo wengi sana pale. Utafikiri ni nchi pale, ni sehemu yao, yani washagateka ni Waarabu.
Anda ile wanasema Mwarabu anguruka.
Wapo wengi sana pale, wengi sana. Kwa hiyo pale Waarabu ni wengi sana, na kuna sehemu nyingine pia kuna ukiona kuja kuja hivi unatoka tena huko huko Kigoma huko. Kuna sehemu kuna Wahindi wengi sana. Sema kuna sehemu sema Wahindi tu nyumba zao hapo ni kwa Wahindi, Uhindini kwa Wahindi wakuta.
Oh, nitakuja nipeleke huko mwanangu nikafute.
Wapo kule wengi sana, wengi sana kule. Kwa hiyo
Waafrika wanaoa fresh.
Hapo ndo kazi za kubahatisha, labda akupende ikitokea labda mnasoma shule moja, alafu kwa unaweza sana madude nini, unaweza kumpata, halafu kaishi naye ukatembea naye mpaka ukafanikiwa kumuoa. Lakini walio kule, walio wengi wao kule nyumba zao ukiziangalia tu za kawaida.
Wana uwezo.
Lakini unakuta vigari vipo vile vya zamani nini fresh wanaishi. Wapo Wahindi sana wengi sana kule.
Lakini kuolewa na Mwafrika
Hapo ndio waga changamoto sana. Yaani wale wenyewe
hata kama na kukosa kipato na nini?
yani hata kama wana pesa ni wenyewe bora tu tuendelee kutunza damu yetu tusiolewe na watu hawa. Lakini mpo kwetu mkubali kuchangamana na sisi. Nasema tu basi tu mimi sina nafasi, sina sauti katika nchi. Ningeambia bana, kwa sababu ukiwa Tanzania wewe ni mzungu, wewe ni Mhindi, wewe ni nini, umekuja Tanzania, kubali kuolewa na raia wa Tanzania.
Changanyika.
Hiyo ni kauli ya rais, mimi ndio rais sasa natoa. Kwa sababu umekuja, maana yake umeipenda nchi yetu. Kama umependa nchi, maana yake umependa na watu wake. Sasa inabidi ukubali kuolewa na Watanzania.
Kuna wale jamaa unakuta wale jamaa Wahindi hao unakuta na benki zao.
Yeah.
Alafu wako hapa hapa Bongo.
Wapo wanajitenga, yani wenyewe kia zao si ni huku, yani wenyewe hawataki kuchangamana, sisi namna.
Hadi kuna mitaa kwenye majiji unakuta
Uhindini. Kwa Wahindi hapo, mtaa wa Wahindi tu hapo nyumba ukiangalia kweli yes. Sasa kwa nini hivyo wakati mimi nikiwa hata mkuu wa mkoa, afu Wahindi wako mkoani kwangu, nawaambia yani nyie ni kuchanganyikana na Watanzania wote.
changanya pale. Kuna kamtaa kabisa.
Wewe nyie Watanzania nendeni mkapange kule, na nyie madada wa Kihindi muolewe huku huku. Kama mtaki tuangalie utaratibu mwingine. Tuangalie utaratibu mwingine. Maana sisemi ni nini, lakini tuangalie utaratibu mwingine. Tuone itakuwaje. Tuonyesheni makali sasa. Mbona utaolewa tu, utazaa Wahindi tu, tutakuwa nao wengi sana hapa na madaktari bingwa, kwa sababu Wahindi kidogo wasifiwa kwa mambo ya afya wako vizuri sana. Kwa hiyo tukichanganyikana damu ya Wahindi.
Ukimpata mtoto wa Kihindi alafu wewe ni Mwafrika tu na Mtanzania, yule anakuwa kwetu.
Nakuwa kwetu huyo,
Kwa daktari bingwa anakuja kuna
Sasa kwa wajitenga tenga tu si nini, hadi mtaa wao tu eti Waarabu, Uarabuni, Uhindini, Uzunguni, ukuta kweli jamaa namna gani? Hamna, hakuna hiyo. Kwa mkuu hata mkuu wa wilaya mimi nitakubali sio, na Mungu atanisaidia tu mimi mambo yangu yatakaa sawa. Lazima tuchanganyikane, tuijenge taifa, mchanganyiko na wazungu ndani kwa ndani.
rais anakusikia
Ananisikia na mimi atanifanyia kazi. Lazima kidogo watu ambao
kwamba kuna kijana amekuja na concept mpya.
hawa watu tujitahidi basi kuwa na mwingiliano basi, yani ile sio watu kujitenga tenga tu mara shuleni mtoto kwa sababu ni Mwarabu za Wahindi hamna kusoma yani wanu Waarabu tu Wahindi yani kuji wenyewe tumejitenga tenga tu afu mko Tanzania.
Hao watu vipi hao? Kuna shule za Wahindi.
Hapana, sio vizuri.
Changanyika.
Changanyikeni hivi wote vurugu vurugu, hivyo ndio kinachotakiwa, ndio mko kwenye nchi ya Tanzania. Unakuta umekuja umekaa Tanzania miaka 10, alafu kiulizwa vipi Tanzania, sijawahi kuongea nao kabisa, alafu umekaa Tanzania. No nini sasa jamani? Tanzania gani hiyo sasa? Sio vizuri hiyo.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.